Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? Naitwa Hashim Ibwe, nite under 17 au msemaji wa timu tajiri zaidi Afrika, Azam FC. Mwaka 2022 ulikuwa na vitu vingi vya kukumbuka kwenye soka letu, lakini kwangu nafikiri jambo kubwa zaidi ilikuwa ni kuishuhudia timu ya Azam FC ikiwa inashinda mechi 8 mfululizo kwenye ligi kuu, jambo ambalo halijafanywa na timu yoyote ya ligi kuu hivi karibuni. Imekuwa ni wakati mzuri sana, lakini kubwa zaidi ni kushuhudia battle ya aina yake kwenye aina ya timu mbalimbali ambazo tumekuwa nazo hapa. Umekuwa ni wakati mzuri, umekuwa ni msimu mzuri na nimeshuhudia rekodi mbalimbali zikitengenezwa, lakini kwa Azam FC kushinda mechi 11 kwenye mechi 15 raundi ya kwanza na kutoka sare mechi mbili, ikipoteza mechi mbili tu ni jambo la kujivunia kwa 2022 kwetu sisi na kwangu mimi binafsi kama msemaji wa Azam FC ilikuwa ni siku ya aina yake. Vinginevyo endelea kuangalia Mpenja TV, like, subscribe, comment. Ciao.
Vitu ambavyo havisahauliki, nitaikumbuka sana dabi ya Kariakoo ambayo iliisha kwa sare, lakini pia nitaukumbuka sana mchezo wa kwanza Simba kupoteza dhidi ya Azam FC kwenye ligi. Ni mchezo ambao uliwaonesha Watanzania kwamba hii ligi ni ngumu, na Azam FC ni mchezo ambao ulionyesha kabisa kwamba msimu huu kuna kitu wamedhamiria. Lakini pia nitaukumbuka sana mchezo wa Ihefu dhidi ya Young Africans, mchezo wa kwanza kabisa Young Africans kupoteza baada ya mechi 49 za ligi kuu. Ilikuwa ni mchezo ambao kama vile yani Ihefu hawataki kitu hivi, lakini mwisho wa siku wakaja wakaonesha uwezo waliokuwa nao kupata magoli mawili dhidi ya Yanga na hatimaye kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu kubwa kama Young Africans wakivunja unbeaten run ya mechi 49. Nitakumbuka mechi ya Coastal Union iliyoshinda 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo watu wengi waliamini kwamba kwa sababu ya Coastal kukaa muda mrefu bila kucheza na Prisons wako kwenye moto, basi inaweza ikawa ni mechi nyepesi sana kwa Tanzania Prisons, lakini haikuwa hivyo. Coastal wakashinda magoli mawili katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Sasa nikiviorodhesha vyote nitakula jibi nyingi sana.
Ya, naitwa Anwar Binde, rais wa takwimu kutoka Wasafi Media. Mwaka huu kumekuwa na matukio mengi sana ya kisoka na michezo mingine mbalimbali, lakini mimi mara nyingi nadili na soka, na ukiniambia kwa soka msimu huu nitagusa ndaza Yanga, huwezi kuwatoa katika soka. Wamefanya vitu vingi vizuri sana. Ukiangalia ni biteni yao, wameenda wamechukua ligi, ubingwa wa ligi bila kupoteza, ni kitu kikubwa sana. Sawa, kuna timu nyingine zilifanya, lakini currently Yanga wamefanya hicho kitu na iliendelea hata msimu ulivyoanza kabla ya Ihefu kuja kuiharibu. Kwa hiyo mechi 49 ni kitu kimekuwa kikubwa sana, na nimeona wamepewa nafasi vijana katika maeneo mbalimbali ya vilabu, position hasa za mameneja wa habari. Ahmed Ally ananifurahisha kwa kile anachokifanya. Ally Kamwe wamekuja, ni wenzetu, wanafanya vitu vikubwa, vitu vizuri. Ya, tunafurahi. Vitu ambavyo vinanifurahisha ni vingi sana, lakini kingine ni ligi yetu jinsi ambavyo msimu huu ushindani umeongezeka. Ushindani umeongezeka kivipi? Msimu uliopita watu walisema ligi dhaifu na nini na nini kwa sababu kuna timu moja ilikuwa inashinda sana, lakini sasa hivi unaona mpaka inaenda mzunguko wa kwanza kumalizika, kabla ya mzunguko wa pili pointi 3 tu ndo anaongoza, ambaye anaongoza ligi, unaongelea Yanga, lakini Azam yuko nyuma yake pia. Azam ni surprise package, mechi 8 mfululizo bila kupoteza na bila sare, mechi pointi 24 unaziongelea hizo. Kwa hiyo ligi imekuwa na vitu vingi, mambo yamekuwa mengi mazuri, lakini mimi baadhi ya matukio ambayo nimeyaona kwangu ni mazuri ni hayo. Lakini kuna wachezaji wa average ambao msimu uliopita hawakuwa vizuri, sasa hivi namuongelea Sabilo, kanifurahisha kwa kile ambacho anakifanya. Ka assist nyingi, amefunga magoli, lakini pia huwezi kumwacha mchezaji Lelian Lusajo. Msimu uliopita alikuwa na alianza hivi akasema akafika akapotea, lakini sasa hivi pia ameanza. Kwa hiyo anaanza vizuri na ana consistency hiyo. Lakini pia Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye tulitarajia labda akienda Kagera kile alichonacho hawezi kukionyesha, lakini mtu ukijua umeujua, amefika kule, timu inaonekana ya kawaida, inashinda inapoteza, lakini yeye personally amekuwa ni mtu ambaye akifanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja au watatu wamenigusa, lakini kwa wachezaji wengi bato ya Mayele pamoja na Moses Phiri pia ni kitu kizuri sana kwenye ligi kwa msimu huu, kinafanya ligi inakuwa tamu, watu wanafuatilia, huyu akifanya hivi, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo matukio yako mengi, lakini kwangu mimi kwa msimu huu au mwaka huu wa soka Yamenifurahisha hayo. Mengine wenzangu watayagusia kama nimeyasahau, lakini kwangu mimi vitu hivyo vinafanya nifurahie kazi ninayoifanya, kwa sababu nafanya kazi kwa ukaribu na wachezaji, kujua tabia zao, kujua takwimu zao na kujua vitu vingine vingi vinavyosababisha wao wafanye hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimeanalyze kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi namaliza hivyo na niwatakie mwaka mpya mwema, mwaka ujao Mwenyezi Mungu atujalie tufike kwa amani, tufike kwa afya, lakini yale ambayo tumejiwekea malengo yetu yatimie na tuisaidie nchi yetu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tunaweza kama tutaamua kufanya kazi pamoja. Happy New Year.
Yeah, mie Nazareti Upete TBC hapa kwa kitu ambacho sitakisahau kwa mwaka 2022 kwenye michezo. Vipo vingi of course, lakini nafikiri World Cup ndio kitu ambacho sitakisahau haraka. Imekuja World Cup na nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa staff wa TBC, management na kila mtu ambaye yupo ndani ya TBC. Imekuwa ni tournament nzuri sana, lakini pia sitasahau namna ambavyo usajili wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania bara ulifanyika. Ni usajili ambao ulikuwa na tumbo joto sana kwa timu nyingi, hususan za Kariakoo, Singida Big Stars, na kila timu ilisajili vyema sana. Nafikiri imekuwa ni mwaka mzuri, pengine labda 2023 itakuwa zaidi ya hapo.
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.